Naam, mtazamaji, studio yupo mwenzangu Lutengano Haonga na atazungumza na Dr. Francis Michael, yeye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuhusiana na uchaguzi wa wabunge wawakilishi wa Tanzania katika Bunge la Afrika Mashariki uliofanyika hapo jana. Lutengano, karibu.
Asante Harriet. Ni naye Dr. Francis Michael, karibu katika studio zetu.
Asante sana.
Tumesikia mengi toka jana wakati wa uchaguzi ukiendelea na hadi sasa. Pengine ukikamia maji sana unaweza usinywe.
Ni kweli kabisa.
Naam, ni nini ambacho kimetokea sasa kuhusiana na hizi nafasi mbili?
Ya, cha msingi ndugu mtangazaji, nafikiri ni tatizo la uelewa na tafsiri ya kanuni. Maanake uchaguzi ule umeendeshwa, umesimamiwa na kanuni za kudumu za Bunge, nyongeza ya tatu, addendum ya tatu. Na ukisoma ile kanuni ya kudumu ya Bunge addendum ya tatu inaeleza wazi na vitu vya msingi ambavyo ningeweza kusema vinaelezwa kwenye kanuni hii nayo ni kwamba kwanza kabisa wagombea lazima wathibitishwe, wapitishwe na vyama vya siasa. Hilo moja ambalo vyama vyote vimefanya.
Vimefanya.
La pili, wanaopiga kura ni wabunge wa Bunge la Jamhuri Tanzania wanapiga kura. Lakini la tatu ambalo la msingi ni utaratibu wa kupiga kura. Mara nyingi kwenye kanuni za kudumu za Bunge utaratibu wa mabunge huwa ni kuhoji, especially mabunge ya Jumuiya ya Madola.
Naam.
Wanahoji kwa kura ya ndio au hapana. Lakini katika kura hizi hii nyongeza ya tatu imeweka utaratibu wa namna ya kupiga kura. Na ukisoma fasili ya 11, fasili ya 11 inasema kabisa, inasema kwamba labda pengine ni nukuu hapa. Fasili ya 11 fasili ndogo ya 5 inasema, on receiving a ballot paper, each voter shall secretly record his votes by putting a mark against the names of the 9 candidates he wishes to vote for. Sasa hapa ni kwamba utaratibu ni wa kupiga kura, kwamba ukipewa karatasi ya kura lazima upige kura, na ni kura ya kumkubali au kumkataa.
Au kukaa.
Sasa tafsiri yake hii ni nini? Kukubali au kukataa, ina maana hakuna kupita bila kupingwa, ndio tafsiri yake. Lakini ukiangalia upande wa pili, chama cha Chadema chenyewe kilifata tafsiri hizi, kikaielewa tafsiri kwa namna yake kwamba hata kikipeleka wagombea, kwa sababu hapo wanasema hata
Hata wakiwa saba watapita wawili
kwamba inasema kuna kipengele kinasema you may, unaweza, you may, manake sio shall, manake kwenye sheria, lugha ya kisheria may hulazimishwi. Wanasema unaweza kupeleka wagombea watatu, kwa hiyo wamepeleka wawili kwa mujibu wa kipengele hiki. La sasa kwa kupeleka wagombea wawili kwa mujibu wa kipengele hiki, alafu wakawa wameenea wagombea wote 9, na wewe chama chako ina maana umepeleka wagombea wawili, inabidi wale wapiga kura wawachague wale ili waenee 9, maana unataka kuwapitisha bila kupingwa. Kwa hiyo utakuwa umekuja umekiuka kipengele hiki cha 5 cha fasili ndogo ya 5 ya kwamba kumpa uhuru yule mpiga kura wa kuchagua.
wa kuchagua.
Sasa hapo ndo tatizo lilipotokea. Kwa hiyo sasa hapa wabunge walipochagua wakachagua hawa wabunge wawili hawakupata kura za kuwatosheleza kuchaguliwa. Kwa hiyo
Kwa hiyo tunachokizungumza sasa ni kwamba wabunge wale hawakupita, yani wamekataliwa.
wamekataliwa. Kwa maana kura zao hawakupata zaidi ya nusu.
Si kwamba walikuwa kwa sababu walikuwa wawili.
Sio sababu ya kuwa wawili, hapana. Ni sababu ni kwamba wale wapiga kura wamepiga kura, kura zao zikawa hazikufika zaidi ya nusu ya kuwawezesha kwamba wamechaguliwa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo chama cha Chadema kina nafasi pia ya kuleta kuwapeleka pia wabunge wengine wakapigwa kura, kwa sababu wana nafasi zao mbili, hizo lazima zijazwe. Sasa watapeleka wangapi? Wanaweza kapeleka wawili pia vile vile. Wakipeleka wawili, kama wabunge wakiwakubali, wakiwapitisha, watapitishwa, watakwenda, watakuwa bunge. Lakini wakipeleka, wanaweza kapeleka wanaweza kapeleka hata watatu pia, lakini wabunge wakawa pengine wasiwachague pia, kwa sababu kuvote
Kwa hiyo kimsingi hapa lazima waletwe wale watakaopita kwa kura za idadi wapiga kura ambao ndio wabunge.
kwa kura za bunge, ndio wabunge,
Kwa hiyo ndio sababu.
ndio tafsiri ya hizi kanuni
Kwa maelezo mazuri yale ya chini kabisa ni kwamba wale hawakukubaliwa, kura zao hazikutosha.
ni kwamba wale hawakukubaliwa. Maanake kawaida bunge lingehoji kwamba mnawapitisha, wangesema ndio Au hapana, angehoji spika.
Au hapana,
Lakini kwa sababu taratibu zimewekwa za namna ya kupiga kura, na unasema unapiga kura kwa siri na unaweka kwenye alama unayomchagua, kwa hiyo haulazimishwi kwamba ni lazima umwekee ndio.
za kupiga kwa siri
Na ukilazimishwa kumwekea ndio, maanake ule uhuru wa mpiga kura utakuwa umefanya nini?
utakuwa Naam, ndio hilo lililotokea.
Umenyang'anywa. Yeah.
Nini sasa kinapaswa kufanyika?
Sasa hapa mimi nilifikiria tu kama Chadema, nilimsikia mwenyekiti Mheshimiwa Mbowe akizungumza, wanapaswa tu kuwapeleka wagombea wengine ili kusudi waende bungeni wakapigiwe kura.
Na uwiano wa kijinsi pia.
Sasa uwiano wa kijinsia hizi kanuni hazijasema. Zimesema tu inahitajika theluthi moja. Sasa theluthi moja itatoka wapi? Haijasema kwamba kila chama kilete. Lakini tukumbuke kwamba mabunge haya tuseme ya Commonwealth, lakini pia hili bunge la Afrika Mashariki, bado kuna mikataba kwa maana international protocols ambazo zinasimamia na ambazo zinasimamia na zinatusukuma swala la jinsia tulipe kipaumbele. Kwa hiyo nafikiri ni busara tu inapaswa pia itumike kwamba na jinsia ni muhimu sana ikazingatiwa.
Nikushukuru sana kwa kuwa nasi katika taarifa yetu ya habari.
Asante sana.
Kwako Harriet Shija.
Asante. Na mtazamaji, ni Lutengano Haonga akizungumza na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Francis Michael. Sasa tuelekee